Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Nikukaribishe tena ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa muda huu tena tupo ndani ya kambi letu la Nyarugusu tukija kuzungukia maeneo ya Mecca Ministry, na hivyo tupo na kiongozi wa Mecca Ministry. Tutakwenda kupata mawili matatu kufatana na senta hii ya Mecca. Habari kiongozi,
Njema njema, ndugu mtangazaji.
mnaendeleaje?
Vizuri kabisa.
Kwa majina unafahamika kama nani?
Ndiyo, kwa majina naitwa Moses Mulamba.
Asante sana. Hivi watazamaji wetu na wakaaji pia wa hapa na ambao wapo nje wamesikia sikia Mecca Mecca Mecca, kwamba kuna center ambayo inafundisha Kiingereza inaitwa Mecca. Hivi ni nini maana ya Mecca?
Mecca ni center inayofundisha jamii ya Nyarugusu Kiingereza, ni tuition ya Kiingereza inayomaanisha Ministries of Evangelical Christians in Africa, ambayo maana yake ni huduma ya Kikristo inayotangaza Injili hapa Afrika.
Okay, kwa hiyo ni huduma ambayo inayotangaza Injili hapa Afrika. Ina maana wanafunzi ambao wanakuja kujifunza hapa wanakwenda wanapata pia na Injili.
Ndiyo, ni kwamba wanafunzi wanakuja nao waga wanafundishwa neno la Mungu, maana katika kujifunza Kiingereza kuna somo ambayo inahusika na neno la Mungu ambayo ni religion. Asante.
Asante sana. Hivi ilifunguliwa mwaka gani senta hii ya Mecca Ministry ambapo ni ya kutangaza Injili?
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kwamba senta hii ilifunguliwa tangu mwaka wa 2017. 2017.
Okay, hivi mawazo ya kuweza kufungua hiyo senta toka mwaka 2017 ni nani aliyekuwa mwanzilishi?
Asante, ni kwamba mwanzilishi ni mimi mwenyewe ambaye niliyepata maono hayo. Baada ya kupata maono, nikatoa maono haya kwa kanisa langu ambayo inayoishiriki wachungaji wangu, nikawapa maono ya kufungua senta hii ya Kiingereza. Basi wachungaji wangu wakanikubalia, hadi sasa tunaendelea nao katika huduma hiyo.
Na kuhusiana na kutoa elimu hapa, kuna darasa moja ama kuna watu wengine ambao unashirikiana nao kuweza kutoa hiyo elimu ya Kiingereza?
Asante sana kwa swali hilo ndugu mtangazaji. Ni kwamba madarasa ni mengi na ambao tunashirikiana nao ni wengi. Tuna walimu karibuni wanne ambao tunashirikiana nao. Nao walimu ni wanafunzi ambao walisomea hapa, kwa sababu kipindi tulivyoanza tulianza na darasa moja, nikawafunda hao walimu, nikawatengeneza wanafunzi. Baada ya kutengenezwa vizuri, basi katika kutengenezwa vile nikawachukua nao waanze kufundisha wengine. Asante.
Asante sana. Labda wewe ambaye ni mwalimu wao, baadhi ya walimu walijifunzia hapa kama ulivyozungumza. Wewe ambaye ni mwalimu mkuu hapa, na wewe umejifunzia wapi Kiingereza?
Asante. Ni kwamba mimi nimejifunzia nchi ya Zambia kwenye capital town inayoitwa Lusaka, ndo nimepata elimu hii ya Kiingereza.
Okay, asante sana. Hivi kuhusiana na swala zima kabisa la kufundisha wanafunzi hapa pamoja na walimu kwa ujumla, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo wewe kama kiongozi mkuu?
Asante, ni kweli sana, changamoto ni nyingi, maana katika kila shughuli lazima kuwepo changamoto. Sijui umeulizia upande wa walimu aidha upande wa wanafunzi.
Changamoto ambazo tunazihitaji ni kwa upande wa walimu, lakini pia kwa upande wa wanafunzi, kwa maana kwamba ni jumla jumla.
Asante sana. Nianzie kwanza upande wa walimu. Changamoto ni nyingi, maana walimu wanajitolea, wanafanya kazi kwa bila kujali hata sabuni, bila kujali mshahara. Hebu fikiria kuanza mwanzo wa mwezi hadi mwisho wa mwezi mwalimu hapati chochote, yani anajitolea kabisa, na hilo limenipa kwanza furaha kubwa, na walimu huwa ninawapongeza kwa kazi hii ya kujitolea kwa ajili ya kusaidia jamii yetu ya Nyarugusu. Hiyo ni changamoto kubwa hapa kwetu kuona mwalimu anajitolea lakini hapati hata kidogo. Pamoja na hilo, wakati wa mvua kuna changamoto kubwa wa walimu kustofika kazini, maana wanakosa vile vitendea kazi vya kuja navyo shuleni wakati wa mvua. Niseme kwamba miamvuli hawana, viatu vile vya tope, kama unavyojua hapa kwetu Nyarugusu tope ni nyingi sana, hawana vile viatu vya tope. Basi hiyo ni changamoto kwa upande wetu sisi walimu. Upande wa wanafunzi kuna changamoto. Upande wa wanafunzi kwanza, fujo darasani, na kuna kipindi wanafunzi huwa wanadai ya kwamba wao wanasoma masaa mengi. Baada ya kudai hivyo kusoma masaa mengi, nami ninavyoona kwamba kwanza wanafunzi wengi wanasoma katika shule za serikali, na ndio maana inanibidi nichukue muda mfupi wa kuwa pamoja nao. Basi kufuatana na kuwashikashika vile inakuwa kama ni changamoto kubwa, pamoja na fujo darasani. Kama wanafunzi wakiwa katika idadi kubwa wanafanya sana fujo darasani na wengine kutoheshimu walimu. Lakini hiyo ni changamoto mojawapo, ila huwa nafikiria jinsi gani ya kutengeneza hiyo changamoto ili ifikie kwenye hatima. Asante.
Na kuhusiana kabisa na swala zima la kufundisha wanafunzi, kwa maana kwamba kwa namna wanavyofanya mitihani wao na vyeti vyao inakuwaje kuwaje ili kuweza kufanya utaratibu wao hadi kuhitimu, wanachukua muda wa miaka mingapi labda ili aweze kuhitimu na kutoka darasa limoja na kuingia darasa lingine, kunapitika muda gani hapo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba mwanafunzi anapokuja hapa kujiandikisha anaanza kusoma kwanza mwezi mmoja hadi miezi misita, yaani muhula mmoja unachukua miezi misita. Baada ya hiyo miezi misita tunamupa certificate inayoonyesha kwamba huyu amepitia shule na amemaliza miezi yake misita. Baada ya hiyo miezi misita anasoma darasa la pili. Darasa la pili nalo anafanya ingine miezi misita, ndo inakuwa mwaka mmoja, ndo tunafanya graduation na kuwapa tena certificate inayomaanisha kwamba huyu amesoma mwaka wote mmoja, na hapo ndio anamalizia katika muhula wake aiza hapa kwetu. Yaani hapa tuna mwaka mmoja wa kusoma kumalizia.
Asante. Na huyu ambaye amesoma mwaka mmoja ana haki ya kuwa mwalimu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba kama nilivyokuambia, walimu wangu wote ni walimu ambao mimi nimewatengeneza na nimewatengeneza baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo walisoma miaka misita, baada ya miezi misita, baada ya miezi misita nikawaendeleza, wakawa na bidii vile vile, wakamaliza ingine miezi misita, ndo mwaka mmoja walioifanya, ndo nikaanza kuwachukua na kusaidia wengine.
Asante. Na hapa kwetu kambini Nyarugusu tunaamini kwamba na tunasikia kwamba kuna masenta mengi yanayojifunza Kiingereza. Na hii senta ni mojawapo ya senta hizo. Hivi ni senta ipi ambayo ni kubwa kuliko zingine ama ambayo inafundisha zaidi vizuri sana kuliko zingine?
Asante sana, asante sana mtangazaji. Ni kwamba hilo swala, swali litakuwa ngumu kwangu mimi kulijibu, ya maana anayetoa sifa ni mwanafunzi.
Ndio.
Mwanafunzi ndo anapata elimu, baada ya kupata elimu anatoa sifa ya pale alikokuwa. Ni kwamba labda swala hilo mwanafunzi ndo anaweza kulijibu, lakini mimi siwezi nikajua kwamba senta ipi iliyo nzuri, senta ipi iliyo nzuri zaidi, ila ninavyosikia mitaani, ninapotembea mitaani watu wanasema sema ni Meka, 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 basi naweza nikaseme ndo hivyo, sababu wao ndio wanatoa sifa hizo za hapa kwetu. Asante.
Ndio, asante sana kwa kupata maneno kama hayo. Hivi ni kitu gani ambacho unaona kwamba labda ni cha zaidi sana hapa ambacho kinasababisha Meka hii iweze kusifiwa zaidi kuliko masenta mengine, labda ni kitu gani?
Asante sana, asante sana mtangazaji. Ni kwamba kitu kikubwa tunasimamia kwenye seriosity, tunakuwa serious katika kazi. Na baada ya kuchukua walimu wangu huwa nawapa kwanza semina hata ya siku mbili ya kuwa ya jinsi gani ya kuendesha huduma, jinsi gani ya kufundisha na jinsi gani ya kuwa kama baba katika shule. Yaani huwa ninawapa jinsi gani ya kuwa serious katika kazi na kusimamia sheria za center. Basi hivyo ni kwamba kila mwalimu anasimama kwenye sheria, kila mwalimu anaendesha sheria vizuri, maana mwanafunzi anapoenda kinyume ya sheria huwa anapewa adhabu tofauti na senta zingine. Kwa katika tuition ya Kiingereza kuna wengine hawajali, hata mwanafunzi akikosea wanamwacha hivyo hivyo. Kwa hiyo senta zingine haziko serious sana kikazi kama tulivyo sisi hapa.
Ndiyo, na vipi kuhusiana na lugha kuzungumza hapa shuleni? Kunaruhusiwa labda lugha ngapi?
Asante sana mtangazaji. Ni kwamba hapa ni kituo cha Kiingereza, ni tuition ya Kiingereza, centre ya Kiingereza. Ni kwamba ni lugha moja ambayo inatakiwa, ni Kiingereza mtupu. Basi kufuatana na hilo, unajua mtu mwanafunzi anapotoka nyumbani anakuja kujifunza, hajajua hata chochote. Huyo huwa tunamwambia kwamba hapa haitakiwi kuongea lugha nyingine tofauti na Kiingereza kwa sauti kubwa. Maana wewe umekuja leo haujajua kweli, lakini ongea kwa sauti ndogo. Maana hii center sio center ya Kiswahili, sio center ya Kifaransa, sio center ya Kibembe au za lugha nyingine, Kiingereza mtupu. Kwa hiyo unapoongea Kiswahili na mtu mwingine kwa mwanzoni ongea kwa sauti ndogo hadi pale utakapofikia miezi miwili na nusu. Maana miezi miwili na nusu ndo mwisho wa huo kuongea Kiswahili katika upango wetu wa shule.
Asante sana ndugu mheshimiwa Moses. Ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa kwa yale masenta mengine ambayo labda hawana mikakati ambayo inasababisha mwanafunzi aweze kuwa imara zaidi? Ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa kwa hayo masenta mengine?
Asante baba mtangazaji. Ni kwamba naweza nikatoa ushauri kwa senta zingine kuwa na mikakati na kusimamia mikakati. Ni kweli katika kila kituo kuna mikakati, kuna sheria. Asante.
Asante sana. Mara baada ya kutoa tu ushauri, ni faida zipi ambazo wewe kama wewe ambazo umeshawahi kuzipata tokea mwaka uliofungua senta mpaka leo? Labda ni faida zipi ambazo unazipata?
Asante sana mtangazaji. Nashukuru kwa swali hilo. Ni kwamba kweli kama nilivyosema, katika huduma, katika kazi kuna changamoto na kuna faida. Faida ambazo mimi tayari nimeshazipata ni faida ambazo tayari nimeshazipokea zinatoka katika wanafunzi. Huwa najivunia sana wanafunzi wangu, maana wanapomaliza kuna zingine center zinazofundisha Kiingereza zinakuja kuwachukua, na kuja kuwachukua wanapeleka sifa za hapa katika center zingine. Hivyo hivyo kuna shirika la NRC na IRC hapa kwetu Nyarugusu. IRC inavyotaka wanafunzi walimu wa kufundisha Kiingereza katika shule za serikali, huwa wananiita, wananiuliza, je, kuna wanafunzi ambao washamaliza pale kwako? Nasema ndio. Aha, unaweza ukatupatia wanafunzi wawili watatu? Ninawapa wawili watatu ambao wameshamaliza, basi wanachukuliwa na kwenda kufundisha kwenye shule za serikali. Pia faida nyingine, mwanafunzi anapomaliza anapata vision aiza niseme fursa ya kwenda kusoma kwenye DAFI scholarship huko Dodoma, Mwanza, Iringa. Kweli ninapata sifa sana zao kule, hadi wanaulizwa na walimu wako, huko ulisomea wapi? Kule kambini Nyarugusu kuna kituo ambacho kinatengeneza watu kama nyie kabisa. Ni kwamba ninapata sifa hizo kupitia hao watu wanaofanya kazi huko shuleni huko. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Tanganyika TV. Hapa tumekuwa tukizungumza kabisa na principal wa Kiingereza hapa kambini Nyarugusu. Senta yake ina sifa ya kuonekana kwamba ndiyo ya kwanza hapa kambini Nyarugusu, na kama alivyoeleza ndivyo ilivyo. Nafikiri umesikiliza na utaendelea kutufuatilia kama kawaida. Moja kwa moja nitakwenda kuzungumza na wanafunzi ambao wanajifunza hapa kwenye Meka, tuweze kupata ni kitu gani ambacho kimesababisha wavutiwe hasa kuja kujifunza hapa kwenye shule linalojulikana kwa jina la Meka. Ndugu yangu, habari?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Tupo fresh kabisa.
Ndiyo, ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho kilisababisha hasa uweze kuja kujifunzia Kiingereza hapa kwenye shule la Meka.
Kilichosababisha mimi nije hapa Meka, kwanza nilipata sifa za Meka. Sifa za Meka zimetawala kweli hapa kambini, na mimi mwenyewe nilikuwa na shauku sana ya kujua Kiingereza. Na nikiangalia kweli kwa dunia sasa hivi yenyewe imebebwa na Kiingereza, ndio kwa maana nimekuja hapa Meka kwa sababu najua nikisoma kwa kuwa na bidii nitajua Kiingereza.
Okay, asante sana. Kwa hiyo ni kipi hasa ambacho kilichokushawishi na ukaacha center nyingine ukaja hapa Meka? Ni kitu gani hasa ambacho kilichokushawishi?
Cha kwanza, Meka wanajua. Na kila mtu hapa kambini anajua kwamba Meka wanajua, wameshatengeneza walimu wengi, wanafunzi wengi hapa kambini. Ndio kwa maana mimi pia nilitaka na mimi nipate nijue nini kilichopo pale Meka, hadi kila mmoja amejua Kiingereza, ndio kwa maana nipo hapa.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa sababu umeshaona tayari matunda ya hapa Meka.
Ndio.
Asante sana. Na baada ya hapo kwa sasa umeshafikia level gani?
Kwa sasa hivi nakaribia kuhitimu, kumebaki kama miezi kama wiki ngapi ngapi hapa nihitimu. Ndio.
Na hivyo mnahitimu baada ya miezi mingapi ama miaka mingapi?
Tunasoma mwaka mmoja. Yeah. Ila kwa siku tunasoma mwaka mmoja, ila siku ngapi ngapi tu za maandalizi ya hitimisho.
Okay, kwa hivi kwa sasa japokuwa hujahitimisha, kuna uwezekano ama unaweza ukawa na ujasiri wa kuzungumza Kiingereza japo na mwanafunzi mwingine hapa?
Ndio, hiyo kawaida hiyo kawaida ya Meka, kama sheria za Meka hizo, hiyo ni kawaida sana.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV hapa kambini Nyarugusu, tunataka kuangalia ni jinsi gani vijana wanakwenda kujifunza Kiingereza na je, kiwango chao kimefikia sehemu gani. Hivyo basi nialike mwanafunzi mmoja akaribie hapa na waweze kuzungumza japo hata dakika 2 kwa lugha ya Kiingereza. Karibu ndugu. Hivyo moja kwa moja tumefikia kwenye hatua ya kuweza kupata wanafunzi wawili ambao wametokea hapa Meka kabisa, ambao wanataka kuonyesha uwezo wao wa Kiingereza umefikia hatua gani. Hivyo niweze kuwakaribisha wanafunzi wa hapa Meka muweze kuzungumza mawili matatu kwa lugha ya Kiingereza. Karibuni.
So, how are you guys?
Cool.
How's your name?
Yeah, I'm known by the name of Saidi Wilonja. That is my name. You can just call me Mr. Because there's money and I'm here.
Yeah. And I also am known by the name Peace Casmo.
Okay.
Yeah, I'm so glad to meet with you today.
Okay. Even now, I'm so glad now to see you today now.
Yeah. Yeah.
Okay.
How can I tell you? How can I tell me? Can I tell us your purpose to be here at Mecca Ministry?
Yeah, my purpose of being here now, I get a lot of information here, Mega Ministry. Yes, many people, they pray, they praise Mega Ministry.
Okay.
Yes, that's why even now I've tried not to see. No, no. What happened there at Mega Ministry? I have now to survey those issues. What happened? What maybe I'm going to get a little bit there. Yes, about education.
Okay. In the street, they say the English of Mecca Ministry is higher than the other thing. How can I tell me about that issue now?
Okay. They on the street. Yeah, they are. I got many teachers.
Yeah.
Yeah, who had been taught here at Mega Ministry. Yes, that's why even now I need to be like them. You know, you can just be like someone by seeing only. You can just see only like you see. Yeah, this one is very perfect. It's very perfect because of Mega. Yes, because of Mega, that's why this one is like this. Even now I need to be like them. You know, and I got to just say I've got the information of teachers here, the teachers, the staff of Mega, yeah, Teacher Moses, Gresham Kandama. Yes, I get a lot of information about them. That's why now I need to be like them, but I need to know English.
You have to focus only. Yeah.
Yes, I need to focus. I'm focusing much. That's why I try not to talk like this, because I before now when it like this, but for this time now I try not to be good.
Yeah.
Yes, I was nothing, bro, before.
Yeah. Yeah. I'm accustomed to listening Teacher Moses and Teacher Grace. How can I tell me about that? About a little issue about that teacher.
Little bit. Yeah, to tell a little bit about our teachers.
Our teachers, yeah.
Okay. Okay, I can just take a little bit about our teachers here. Yeah, we have our grammarian, Teacher Moses Mulamba, and Our spoken teachers, our spoken teacher, Gresham Kandama, yes. Our teachers are good, yes, are good. Yeah, because they teach us good. They make us perfect. For this time, a little bit what I'm saying here, yeah, is because of them, bro. What I'm saying here is because of them. They give me the true way, the true way. That's why I'm here. Yes, I got to just appreciate them because everything what I'm doing here is because of them. I got to just talk a little bit, borrow him for this time now I'm here. It's because of them, bro. I appreciate them. I appreciate them so much. If I get a little bit, not going to give them because they make me perfect for this time. Okay.
Okay. I may say a little knowledge which you have, if you going abroad, why can you help you?
Yeah. Yeah. Why can I help make ministry when I gone abroad?
Yeah.
If you're gone abroad, bro, I gonna help make ministry because I spread maybe, you know, to help someone is depend on heart, you know. Yeah, it depend on heart. Maybe I gonna be there. I gonna forget Mecca now, you know, according to the situation which I gonna meet today. Yeah. But on my side now, I gotta say, no, I cannot forget Mega Ministry because for this time, I gotta say, no matter where now, no matter where I gonna go, bro, I gonna do the prophecy, you know, because I know Mega is everything that my life now.
Yeah. Yeah.
I can now forget Mega Ministry, you know.
Yeah.
But if I gonna abroad, bro, I expect I gonna help Mega Ministry.
Yeah. I know here at Mecca Ministry, we don't have some instrument. Can you, if you go there, will you able to help us?
Yeah. To help Mega Ministry.
To help Mecca Ministry?
Yeah, I gotta shout out because I know I gonna help Mega Ministry. I gonna help Mega Ministry. That's why I'm saying I gonna help Mega Ministry. No matter what, no matter what not gonna happen in my eyes, I gonna help Mega Ministry. I'm strong. I know what I'm doing. I know that's what I'm saying is like this. I gonna help Mega Ministry no matter what. No matter what. I know there are something hard to hand there. They're gonna get the prime there. In America, I gonna get the prime because I'm a human being. Yeah, maybe I gonna get some problem. They have to understand me sometime. Yes, because they're gonna just call me. You know, I can know if Mega they got a problem without being called.
Yeah.
Yes, they have to call me first. Oh, we got a problem. Mega, we need something here to develop now our center.
Yeah.
Okay.
How can you tell your classmates this time?
Yeah, I'm gonna just tell my classmates to keep on, to pull up your shocks every day.
Yeah.
Yeah, no matter what happened, bro. I knew we're gonna kill. I appreciate you. I appreciate my sister Mukalai, my bro Gerard Hassan, my brother Mukoko, and my daddy.
Yeah.
Yeah, bye and bye. Yes, I do appreciate you so much. I appreciate it.
Yeah, you know, my friend, I can say, if you back here, you have to take the car book.
Yeah.
Once you take your car book to read around the material which you start here at Mecca Ministry. I can say I can advise you to be accustomed to studying at home. Don't sleep much as an lecturer. Yeah.
We about to get a hand. How can you tell others now about Mega Ministry?
Yeah. Yeah, I can tell others to keep on for what they're doing.
Yeah.
Yeah.
If there are somebody now who need to study here, how can you tell them?
Yeah. We invite them, we invite many people to come here. Yeah, we need people, we need people, we need people to know this language. You know, there we're going abroad, is only English is spoken.
Yeah.
Yeah, there's only one language which is spoken is English only.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, I do appreciate this guy to reply all questions what I ask him. Yes.
Yeah, I'm very appreciate much.
Kama ulichokiona ndivyo ilivyo kabisa.
Okay.
Hapa kuna vipaji vya kipekee sana kwenye shule hili la Mecca Ministry. Kabisa kuna vijana ambao wanaendelea kujifunza hapa na wanaendelea kukua kabisa kwenye njia ya lugha, wanazungumza lugha ya Kiingereza kama ipaswavyo. Ijapokuwa huenda ukakuta kuna mapungufu fulani fulani, wamesema kwamba bado ni wanafunzi wanaendelea kujifunza siku baada ya siku, na mwisho wa siku watakapohitimu kabisa, wamesema kwamba wanatarajia na wao waweze kuwa walimu. Kabla hatujahitimisha kipindi chetu, ngoja tuweze kuulizia ni changamoto ipi moja tu kuu ambayo labda wamekutana nayo hapa vijana katika kujifunza Kiingereza, maana hakuna jambo linalokosa changamoto. Hebu ni changamoto ipi ambayo unaweza ukaelezea jamii ambayo umekutana nayo katika kujifunza kwako Kiingereza?
Sawa, mimi naweza nikasema changamoto yangu ambayo nakutana nayo hapa Mecca Ministry, kila kitu hakikosi changamoto, na Napokuja hapa Meka Ministry kuna muda nafikaga nyuma, na nikifika nyuma kulingana na sheria za Meka Ministry huwaga nafukuzwa.
Ndio.
Yaani hapa ukifika nyuma tunaingiaga hapa mida ya saa 4 kamili. Ukifika saa 4 na dakika 30 kabisa huwezi ukasoma, utafukuzwa na kwenda na kurudishwa nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo huwaga nakutana nayo. Mara nyingi nikiwa na kazi nyumbani kule nakujaga hapa nyuma, na nikifika hapa nyuma huwaga nafukuzwa narudi nyumbani. Na changamoto nyingine ambazo tunapataga hapa ni kulingana na vifaa vya shule. Unakuta kuna muda si tunaruhusiwa, haturuhusiwi kuvaa kapitula, haturuhusiwi kuvaa singlet. Sasa kuna wakati unakuta nyumbani nguo ni chafu au kapitula ndio nguo ambazo napendaga sana kama mimi.
Ndio.
Sasa haiwezekani mimi kuja na kapitula hapa. Kwa hiyo hiyo naweza sema nyingine changamoto sana kubwa kwangu, maana siwezi kuja hapa na kapitula, ni lazima nirudi. Na hiyo siku kama nguo zangu ni chafu, sitokuja hapa shuleni, itabidi nibaki nyumbani, na hiyo siku nimepoteza. Hivyo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo hapa sana.
Okay, kwa hiyo ungependelea hasa wa viongozi wa hapa wafanye kitu gani hasa zaidi kulingana na hizo changamoto?
Kwa mtazamo wangu naweza nikasema kwamba hizo sheria ambazo wameziweka ni nzuri na siwezi nikapenda waziache, maana zinaheshimisha hii center yetu ya Meka Ministry.
Asante sana, asante sana. Tumesikiliza changamoto kutoka upande mmoja, hebu tuweze kusikiliza changamoto kutoka upande mwingine. Hebu ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo hapa kwenye senta hii ya center ya Meka Ministry?
Okay, mimi naweza nikasema changamoto kubwa ambayo tunazipata hapa Meka Ministry. Cha kwanza mnaona mazingira yenyewe ya Meka. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tulipata hapa Meka Ministry. Wanafunzi walikuwepo darasani lakini wakabomokewa na nyumba. Unaona? Na tulimshukuru Mungu kwa sababu hatujapata hitilafu yoyote, hakuna ambaye aliumia. Hiyo ni changamoto moja ambayo tunazipata sana hapa Meka, yani vitu kama na hivyo. Lakini changamoto kubwa sana kwangu mimi ni swala la mianzi, ndugu yangu. Yani hapa kweli kama ni mianzi kweli nimeshaleta kweli. Yani nimesha, yani hiyo, yani mianzi, kuleta mianzi hapa ni kama adhabu. Yani hapa Meka waga wanakataza kabisa kuongea Kiswahili, Kibembe, yani lugha zote za nyumbani tofauti na Kiingereza, yani hata Kifaransa wanakataza. Inabidi wewe uongee Kiingereza. Yani ukiwa bado umeanza, wale wa newcomer, yani waanza mwaka wale wenyewe wanapewa miezi miwili.
Ndio.
Wanasoma miezi miwili, baada ya kumaliza miezi miwili wanaambiwa haitakiwi tena kuongea Kiswahili wala Kibembe. Sasa mimi kipindi hicho yani nilikuwa nipo bure yani. Yani nilikuwa ni sijui, yani sijui Kibembe, yani natwanga Kibembe, yani nilikuwa nipo rizaa kweli kuleta mianzi na leta. Kufyajia hiyo kufyajia hapa yani kama nyumba, yani hapa naona Meka kama ni, yani kama ni nyumbani yani. Kwa sababu hizo ni changamoto kubwa sana, yani ni changamoto kubwa sana hata kwa sasa hivi, yani ni kama tunakiuka sheria za Meka kuongea Kiswahili. Unaona? Lakini sema tu nyinyi mshatuombea ruhusa. Tunaongea, yani hiyo ni changamoto kubwa sana bro. Yani mianzi, mianzi nimeshaileta sana hiyo. Hiyo mianzi hiyo baba nimeileta sana.
Asante sana. Labda kufuatana hiyo changamoto ya mianzi ambayo umeizungumzia, hiyo mianzi huwa mnaitoa sehemu gani?
Mianzi, sometime mianzi naweza nikasema niseme ni ukweli kweli. Kuna kipindi kimoja nilikuwa nikiiba tena hapa hapa Meka. Naiba hapa hapa hivi, naiba nyumbani. Yani nyumbani nikiona kule nikikosa kule nyumbani napiga hesabu yani nakuja mapema kwa sababu nitakuja mapema nitakuta ile ofisi pale ambayo inahifadhi mianzi imefunguliwa. Nikikuta imefunguliwa naiba. No. Kwa sababu sina kwa kutoa. Nimeshapiga hesabu nyumbani sina. Na nyumbani pia uaga naiba sometime. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia njia hiyo ili kuweza kujisaidia kwa sababu umepewa adhabu shuleni.
Yeah, unajua hata Waingereza wanasema if you get a time you have to use that time. Nikipata muda na utumia huo muda, nikipata muda wa kuiba naiba. Nikipata muda wa kutafuta nyumbani natafuta vitu kama hivyo ili mambo yaende yani. Yes.
Asante sana. Hizo ni changamoto ambazo zinawakuta wanafunzi wanaosoma hapa kwenye senta ya Meka Ministry. Hivyo kabisa shule hili hapa la Meka nimelipenda, nimelifurahia. Hivyo na wewe nikualike sana uweze kuwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, na karibu tena kwenye kipindi kingine.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.